Ni mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha. Maisha kila siku tunayaishi kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Lakini kwa siku hii ya leo kubwa kuliko tunazungumzia kuhusiana na je, unaweza kumwachia mpenzi wako simu yako? Simu ni ya mkononi. Kuna aina mbili za simu, simu ya mezani lakini pia simu ya mkononi. Lakini sisi tunazungumzia simu ya mkononi. Unaweza kumwachia mpenzi wako? Kama jibu ni ndio ama ni hapana, dondesha komenti yako hapo, andika ujumbe wako kwamba ndio naweza kumwachia mpenzi wangu simu au hapana. Lakini pia eleza na sababu kidogo, at least tufahamu. Anayemwachia simu ajue sababu ni nini, ambaye pia hamwachii simu tujue sababu ni nini. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Kwa pamoja tuweze kufanya kitu ambacho kinaenda sawa. Usichoke kutufuatilia, lakini pia endelea kututazama kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Mimi ni Esa Mamkwe, nipo na Tobias Kisima katika kusongesha gurudumu hili la Chai na Maisha. Kwa hiyo kaa tayari kupata kila ambacho unastahili. Mambo vipi?
Ah, niko poa. Mm.
Naona una tabasamu fulani hivi.
Niko na tabasamu, weekend imeisha bana. Si unajua ukitoka weekend tukiwa na tabasamu, mambo mengine endelee.
Okay. Mambo mengine yanaendelea. Okay. Weekend ulienjoy au ulikuwa unafua?
Yeah. Ah, weekend wakwambia tafuta hela, weekend sio siku ya kufua nguo. Kwa hiyo elewa tu hivyo.
Okay. Kwa watu mna hela zenu hamfui.
Ukiwa kwenye mihangaiko mihangaiko, kufua itakuwa ni changamoto sana.
Ehe.
Utatafuta mtu pale atakusaidia kufua, mambo yatakuwa hivyo.
Okay. Ah. Basi sawa.
Mm.
Vipi unazungumziaje kuhusiana na mada ambayo iko mezani? Je, ni sawa kumwachia mpenzi wako simu?
Sasa kabla sijaenda mbali, labda nikuulize wewe, labda umeshawahi kumpatia mpenzi wako simu?
Mhm. Alishawahi kushika lakini sio kumwachia.
Mm. Kushika tu. Kwa sababu gani au ni kipi ambacho kiliweza kusababisha usimwachie?
Ya kutumia. Yaani inavyojulikana simu ni private ya mtu.
Mm.
Mbali tu watu wanahofia kwamba nikikupa mpenzi wangu nikimpa simu maybe ni kwa ajili ya michepuko atakutana na vitu, hapana.
Mm.
Lakini simu ni privacy yako. Watu wengi sasa hivi watu hawatumii diary tena.
Mm. Simu.
Zamani watu walikuwa wanaandika vitu vyao kwenye diary, unakuta mtu anaficha diary anatembea nayo kila mahali, haiachi chini. Na zamani wakati nipo shule kulikuwa kuna zile diary za funguo.
Mm.
Mtu anatembea na funguo mpaka bafuni. Shule tunasoma bodi, mtu anaenda na ufunguo wake. Lakini sasa hivi huwezi kukuta mtu anaandika vitu kwenye diary tena, ni kwenye simu yako.
Mm.
Kuna notepad aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu siri zako, vitu vyako, kumbukumbu zako unaandika kwenye simu.
Mm.
Hicho ni cha kwanza. Lakini simu unaweza kuwasiliana na wazazi wako.
Mm.
Kuna private unawasiliana na familia yako ama marafiki zako. Sio lazima mpenzi wako azijue. Sio lazima mpenzi wangu azijue. Kuna vitu ndio napaswa kumwambia na kuna vingine ni siri yangu mimi. Hawezi, sio lazima nimwambie.
Unajua, tukizungumzia swala la simu kwa upande wa wapenzi inakuwa ni changamoto sana kuweza kumwachia.
Ndio. Okay.
Sijasema kwamba huwezi ukamwachia.
Yeah.
Unaweza ukamwachia, lakini katika mahusiano kunaweza kukawa na changamoto nyingine.
Okay.
Labda unaweza ukashangaa hutafuti na mtu, hamna mtu anayekutafuta, labda ulikuwa na mpenzi wako kwa zamani.
Ndio.
Sasa hiyo
Ex. Ehe.
sawa, umempatia ile siku yule mtu akaweza akakutafuta labda.
Ndio.
Pengine labda mlikuwa mmepotezana kwa mawasiliano, akaanza tu kukutafuta, hey, mpenzi umeshindaje?
Ndio. Yeah.
Unakuta huo muda ndo mpenzi wako ameweza kushika simu ya pale ndo mtafaruko huwa inaanza.
Ameshika simu, okay. Lakini pia sio tu hata tusizungumzie tu masuala hata ya ex.
Mm,
Sasa hivi marafiki, iwe marafiki rafiki wa kike na wa kike, wa kiume na wa kiume, kuitana, mfano kuna masuala kama dia.
mm, mm, mm.
Unakuta mtu anakuita dia.
Ah, kwa wa kike lakini sio wa kiume.
Ya, yani mimi rafiki yako Toby, naweza nikakuandikia mambo dia, lakini haimaanishi tuna mahusiano yoyote, hakuna.
Eh. Mm, mm. Yeah, ipo yeah.
Ni marafiki na kuna mtu ameshazoea kabisa.
Mm,
Hawezi kutumia eti Esther, hapana. Anaweza akatumia dia, hata wewe akichati na wewe.
mm, mm.
Mambo dia, vipi mpenzi?
Mm. Yaani unakuta mtu anachati lakini hawezi kuacha kuweka hilo neno yeah.
Lakini sio kwamba kuna maana. Lakini haimaanishi kwamba una mahusiano.
Mm.
Lakini sasa wewe unavyoiona ama mimi nitakavyoiona naichukulia tofauti.
Mm.
Ndio maana unaambiwa sasa hivi mahusiano mengi yanavunjika au yanaisha, hata kama ni ndoa, sio tu mahusiano ya mchumba kwa mchumba, hata kama ni ndoa yanaisha kutokana na nini?
Ni kweli. Mm.
Simu. Simu ndio imekuwa chanzo kubwa sana cha kuvunja mahusiano.
Mm. Mm. Ni kweli ni chanzo ambacho ni kikubwa, lakini mimi naona kwamba ili hali iwe vizuri, ili kusiwe na mtafaruku wa aina yoyote, ni vyema tu kutokuwa na kumwachia simu, yaani kutokumwachia simu.
Ndio. Yeah. Ndio. Anaweza akakuomba.
Akiniomba sawa, mi niko hapa, ameniomba sawa, chukua, tumia, nirudishie.
Sawa.
Lakini labda ile namwachia labda asubuhi, labda niweze nikaichukue sijui saa 8 sijui saa ngapi, hapana.
Siku nzima. Hiyo ni shida.
Hiyo italeta ugomvi katika mahusiano.
Lakini pia kikubwa tu unachoweza kushauriwa. Mfano, mimi na wewe ni wapenzi, tumekaa hapo.
Mhm.
Mimi nina dakika, wewe huna.
Mm.
Nataka uwasiliane na mtu ambaye ukaniomba simu. Wewe umeomba simu kwa ajili ya kumpigia mtu. Mpigie yule mtu, ukimaliza rudisha ile simu.
Yes, ndio hicho kitu ambacho
Sasa wewe unaniomba Esther, naomba simu yako nimpigie Juma. Umemaliza kuongea na Juma, umeenda kwenye calls zote, umeenda kwenye message, umeenda kwenye picha, hapo ndo pressure itakapokuua
Mm. Inapoanza na ni vyema tu ukishika simu nenda kwenye kile kitu ambacho ni sahihi.
ulichokiomba. Kama umeomba kupiga simu, chukua simu ya mpenzi wako, piga simu, maliza, rudisha.
Kuna ile sasa hata hujarudisha akapigia mtu, umeanza kupokea.
Umepokea au unaweka unampokelea, unaweka loudspeaker, ongea, hiyo nayo ni mbaya.
Mm. Ni mbaya.
Yeah.
Lakini kati ya kitu ambacho kinaharibu mahusiano ni simu.
Ni simu.
Kwa hiyo
Okay.
mimi nikiwa nina simu, nikikuazima wewe simu, tunachopaswa kukifata ili tusije tukaharibu mahusiano
Ndio. Yeah. Okay.
ni umenipatia, napigia mtu simu, niende labda nikampigie kweli. Unaweza ukampigia ukazungumza naye, lakini mtu anaweza akaomba simu kwa nia ya kumpigia mtu, lakini ukashangaa yuko anaangalia picha, video, anafanya ukaguzi.
Kumbe ni kukagua
Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia ni kosa kisheria kugundua hata password ya mtu, hata kama uko naye.
ya mtu. Hiyo iko sawa.
Na kingine ambacho alikuwa ananifundisha, alinielezea kwamba ile kuchungulia ile, unajua ile uko kwenye gari,
Kwenye hiyo inafanyika sana kwenye daladala.
daladala,
Umekaa hapo tena haswa wale waliosimama, kama daladala imejaa yule alisimama.
yeah.
Unakuta mtu yuko hivi.
Unakuta mtu ni anaangalia tu hivi yani masaa yote.
Anakula chabo.
Nakumbuka hayo nayo ni mambo ambayo ni ya kiutofauti kabisa kwa sababu nakumbuka kuna siku moja nilikuwepo niko na rafiki yangu.
Yeah. Okay.
Hasa akawa amepanda kwenye gari, kumbe mwalimu alikuwepo yupo nyuma. Mwalimu alikuwepo yuko nyuma, yeye yuko mbele.
Okay.
Mwalimu akawa anaangalia kile ambacho anachati, kuanzia mwanzo
Kila anachochat. Ushangaa unamwambia mwalimu wa math, kumbe mwalimu wa math anaona.
kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu baadaye unakuja kusaruka, anaguswa, haya anageuka nyuma. Anambia naona unawasiliana na mtu wako. Ilikuwa inakuwa ni changamoto ambayo ni kubwa sana.
Yeah, inakuwa sio picha nzuri pia.
Cha msingi, kama umeomba simu, fanya kile kitu ambacho umeomba, fanya, rudisha.
Yeah, fanya kile ambacho umeomba kwa ajili ya simu. Yeah.
Mambo mengine wewe hayakuhusu kwa sababu yatakuletea matatizo.
Okay, achana nayo.
Unakuta Halima huko amemtafuta Juma, ambao waliachana miaka 4 iliyopita.
Mambo ni mengi.
Inakuja kuleta mtafaruku kwa sababu mnaweza mkuta ndo labda mlikuwa mnaelekea kwenye ndoa, inakuja tena kuanza kuwa na utata.
Yeah. Nakuta mahusiano yanakuwa yanaishia njiani kisa tu kitu kidogo simu, lakini kama ijulikane tu hii tabia iko sana sana, tuzungumze kwa mwanamke.
Kwa hiyo mm, mm,
Mwanamke actually ameshaanza mahusiano, lakini sasa hivi kwa kiasi fulani tabia imeshaadaptiwa na watoto wa kiume.
mm, kweli.
Mimi ni mitandao ya kijamii kila mtu anayo. Nimechat ili swala lilimkuta rafiki yangu fulani juzi alinihadisia.
Mm, sawa.
Ana mitandao ya kijamii, alichati Instagram miaka hiyo sasa, sio sasa hivi.
Mm, iliyopita.
Akawa anachati na rafiki yake akaitwa mpenzi na yeye akarespond, niambie dia.
Mm, ndio.
Mpenzi aloko naye sasa hivi akaleta shida, kwa nini uchati naye hivi?
Mm, mm. Hivi kweli ukiwa umechati na mtu miaka 5 iliyopita,
Sasa hivi wewe ndo una doubt, kwa nini ufanye hivyo wakati mlikuwa hata mjuani?
mi mi kiukweli nikiangalia kitu ambalo ni jambo lililopita alafu tulikuwa hatujuani, siwezi nikajaji hilo swala.
Yeah. Sasa watu wako tofauti, uelewa ni tofauti.
Sasa mimi siwezi nikakuta labda mtu labda mpenzi wangu yuko na picha ya mtu miaka 10 iliyopita, alafu nianze kujaji kwamba imekuwaje, yaani nianze kuleta ile vurugu.
Yeah. Kudoubt. Pengine mtu anaamini kwamba labda kuna kitu kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa nini uwe nayo? Tayari mlishaachana, kwa nini uwe na hiyo picha?
Unakuwa nayo tu kwa ajili ya kumbukumbu. Picha ni kwa ajili ya nini? Si kumbukumbu?
Ukimkumbuka ukasema ngoja nimpigie, nini kinaendelea?
Hapana. Sasa ndo unakuta kila mtu yuko kwenye ndoa yake. Mimi
Ndoa sio tatizo. Yaani ndoa sio changamoto. Kipengele uje nacho wewe. Wangapi ndoa nyingi zina watu wengi sasa hivi wanaachana. Wako kwenye ndoa takriban hata wazee sasa hivi wako kwenye ndoa lakini wanaachana. Ni kwa nini?
mm,
Vitu kama hivyo, yani kuachana ni simu hivyo.
Simu kuangalia hapo.
Unaweza kuta ulikuwa na demu wako tuseme primary, mkakutana yani mlishapotezana, mkakutana mkabadilishana namba. Lakini hivi ile mnavochati akakuita tu dia, tayari ishakuwa ni mbaya.
Ishakuwa ni balaa.
Na kumbe tu mtu amekuita kawaida. Lakini sasa unavyomwelezea mtu ile scenario kabisa, hapa kuna kitu. Pengine watarudia vya nyuma walivyokuwa wanafanya.
Na wengine huwa wanatoa, kuna sasa hivi mtindo upo.
Okay.
Unakuta labda mimi nina simu yangu hii hapa.
Yeah.
Tunaiona ipo vizuri kabisa. Hii line ambayo ipo huku haihusiani na watu ambao ni wa pembeni. Yaani mfano akikutana na huyu anampa namba nyingine.
Namba nyingine ya.
Unakuta ni kiswaswadu tu kikogo mahali hata hujui.
Yeah.
We naomba simu yako. Ah, hii simu chukua.
Unampa. Na kuna mtu pia ni rafiki yangu, mke wake ni mtu mwenye ndoa yake. Mke wake ana tabia ya kukagua simu. Akiacha tu aseme ende bafuni, akirudi anayo, tayari kashachukua kashakagua. Hiyo siku amechukua simu kakagua, akakuta anachati na msichana. Aliniambia sio rafiki, sio mpenzi, ni just a friend.
Ndio.
Wakawa wanachat. Sasa mwanamke akakuta yule dada akamwambia nimekumisi hatujaonana muda mrefu. Marafiki pia wanamisiana, kuonana tu ukishikaji vipi sawa.
Yeah, kweli.
Mwanamke akalichukulia tofauti. Mume katoka bafuni karudi, mwanamke kavimba.
Nini?
Haongei, kavimba kavimba kweli. Mwanaume akaoga akaishia kasepa kazini. Mbona leo tutafuta, anashangaa sasa mbona ile wameshazoea kuwasiliana hawasiliani. Nini kumbe mke tayari amevimba kisa SMS. Karudi nyumbani akamuuliza leo mbona uko tofauti? Akamwambia unachatigi na nani? Yule kaka akamwambia simu hii hapa, maana anajua sio mtu wangu, ni rafiki tu. Akamuonyesha. Akamwambia kwa nini akutumia hivi, nimekumisi sijakuona muda mrefu. Ile ikaleta ugomvi mkubwa.
Sasa si
Yaani ile neno tu nimekumisi hatujaonana muda mrefu.
kwamba huenda walipokuwa wakionana hujui ni kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya.
Lakini kwamba mimi sipaswi kukuambia Tobi sijakumisi.
Wewe unataka kutetea? Unataka kutetea?
Ndiyo, haina chochote.
Ndiyo, sasa
Na kuna mtu anaweza akawa hatumii simu. Imagine mimi na wewe ni wapenzi. Nina vitu vyangu nje vingi kinyama, lakini hii simu naweza nikakuachia siku nzima. Na hamna kinachotokea, lakini vipi nyuma ambavyo huvijui?
nimekumisi sijakuona muda mrefu. Kwamba walipokuwa wakikutana huenda kuna jambo walikuwa wanafanya. Mimi ndo nabakia hapo.
Hapana.
Kwamba
Hatujaonana takriban miaka 3. Kwani sipaswi kukuambia sijakumisi sijakuona muda mrefu?
bora niambie tu nimekumisi.
Kwani hilo lina tofauti? Kishida ni kuonana muda mrefu.
Ndio umenimisi. Kwa nini? Sisi sijakuona muda mrefu, tupige pige hata story. Unaeka hata hapo tupige pige hata story.
Sasa huwezi kuelezea kila kitu kwenye message. Kuna watu ni wavivu kuchati, kuna watu ni wavivu kuchati.
Hapana. Kwa basi mpigie simu, mpigie simu.
Kukupigia ni tofauti na kuonana.
Sasa si ukimpigia utakuwa hata umesikia sauti hapo.
Sasa huko ndo hayo, sasa ndo mambo ya wapenzi.
Story mbili tatu.
Nimemisi mpenzi wangu, nataka nisikie sauti yake.
Ila marafiki
Marafiki hapana, huwezi kumisi sauti yangu.
Wewe nani alikwambia kwamba ukimisi mtu ni unamisi kwa SMS sio kumpigia simu?
Kuonana
Ni wa
kuna aina nyingi. Mfano kama tuseme mimi nimemisi mpenzi wangu, nitampigia simu, nitaongea, kuna hali fulani itapunguza.
Ndio. Kwa nini rafiki usimpigie simu? Kwani ana shida gani?
Kupiga simu unampigia, lakini hamna hali yoyote itapungua.
Hapo unataka kuniletea utofauti.
Hapana. Yaani ni wewe sasa hivi unipigie simu niambie sita nataka kusikia sauti yako. From nothing, yani hivi.
Hapo kuniambia sauti kidogo sawa.
Haina, yani haipunguzi chochote, lakini nimekuambia nimekumisi tuonane. Tumeenda mahali tumekaa, tumepiga story moja mbili tatu, tumemaliza, tumeondoka. Hamna kitu ambacho kinatokea.
Bado hujazungumza.
Sasa wewe ndo wale wale wagomvi wa simu.
Sio wagomvi wa simu.
Kwa hiyo wewe ukimkuta mpenzi wako atuma message na gift, nimekumisi, nataka tuonane, tayari utadoubt.
We niambie. Sio hivyo.
Ni vipi?
Nimekumisi tayari tuonane, kwamba muonane muende mkafanye nini? Mimi ndo nachotaka.
Tuonane.
Muonane mkafanyaje?
Sasa nini maana ya kumisi mtu? Tuanzie hapo. Nini maana ya kumisi mtu?
Umenimisi ndio. Sawa nini? Yaani aeleze na sababu.
Nataka nikuone umenenepa, umekonda, umerefuka, umekuaje?
Aha, una WhatsApp hapo picha nimekutumia.
Hapana, picha ina uhalisia. Siku hizi kuna filter, kuna Snapchat,
Namwambia piga sitaki filter.
kuna kitu kinachotrendi sasa hivi mtandaoni TikTok. Mtu anapigwa picha, anajirusha kama kwenye maji, anatoka kama samaki.
Sasa tuachane na hizo filter. Namwambia piga picha, ingia kwenye kamera, usiweke filter.
Ndo nimetumia filter, wewe utajuaje?
Naambia usiweke filter.
Wewe utajuaje?
Si umenimisi, usiweke filter la nini? Sasa si makubaliano tumemisiana.
Bado. Yaani hiyo huwezi kupunguza kitu.
Si makubaliano tumemisiana.
Picha zipo nyingi hata mtandaoni nikiingia sasa hivi nikikusearch Tobi nakutana na wewe, lakini tofauti na kukuona ile uhalisia wako tofauti na simu.
Makubaliano.
Vipi ukanitumia picha ya mwaka juzi?
Si unataka au video call basi.
Tena hiyo ndo mbaya.
Kwa sababu gani ni mbaya? Mtandao au nini?
Video call, umempigia video call mtu alafu mpenzi wako kaja kushika simu akutana na video call. Hiyo ndo mbaya.
Si napiga story, amenimisi tu kuniona basi.
Sasa aya, mimi na uhakika gani mlionana, alikuona tu hivi?
Sasa amemisi kuniona kuliko niende.
Na uhakika gani?
Sasa si kuniona tu kwamba ndo maana nikakwambia hivi.
Sasa hiyo nina uhakika gani mlionana tu hiyo kawaida?
Hiyo mtu nimemisi kukuona ndo hiyo nayokwambia hivi.
Video call.
Umenimisi kuniona nikupigie video call niamini.
Sasa wewe ndo grupu la kuvunja mahusiano kisa simu.
Sio la kuvunja mahusiano kisa simu, tunatakiwa tuelewe jambo.
Ipi bora? Kupigiana video call ama kuenda sehemu? Mfano, nimekuja hapa kazini kwako Tobi, nimekuja kukusalimia nikaondoka.
Ngoja. Sawa. Kuonana, kumpigia mtu mkakutana sehemu, tutoe sehemu labda kazini.
Okay.
Rafiki yako amekumisi labda, ukaenda kukutana naye sehemu.
Yeah.
Nimesema kwa sababu gani? Nimesema labda picha au video call ile kutokuleta mtafaruko kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa sababu gani? Wewe ndio umemisi ukaenda kumuona, alafu kibaya zaidi mpenzi wako akatokea yuko na mishemishe zake akatokea akakuona mmekaa mahali. Hili itakuwa ni tatizo wewe kuanza kumuelezea kwamba rafiki yangu alinimisi akanitafuta nije nikutane naye.
Sasa hapo tunarudi. Sasa hiyo tunarudi mara ya pili. Kama una mpenzi wako lazima utamwambia.
Hapo ukimwambia sawa, hapo ni
Hapo lazima nitamwambia, nitakupigia simu, halo vipi safi, naenda sehemu fulani, naenda kukutana na mtu fulani.
hapo sawa nitakuelewa.
Aamue kusema okay, nenda au akatae. Lakini ukienda tena bila taarifa, hiyo ni mbaya zaidi.
Hapo sawa umezungumza.
Na pia kingine, akikupigia video call akaja kuona, ni mbaya zaidi.
Hapo video call. Video call haina shida, naomba tu niliona tu niwasiliane na kwenye video call mtu anataka tuonane onane alafu mimi anataka tuonane onane mahali.
Kwa nini video call? Akuone kama nani?
Sasa nikaona kuliko hicho nikaona bora nichukue simu.
Kuonane onane maisha. Imagine ni demu wako anakuambia hivyo, ungemuelewa? Mpenzi wako anakuambia tu mimi tuonane onane, nikaona nimpigie video call.
Ni bora tu video call kuliko kwenda kuleta mambo mengine.
Okay.
Wewe unaonaje kwani?
Hapana. Bora mkaonane. Bora mkaonane kuliko video call.
Sasa bora video call kwa sababu haitaleta mtafaruku. Wewe mtu mpenzi wako aje akukute umekana.
Sasa kama SMS.
Sasa kuna mambo mawili, ngoja nikwambie.
Okay.
Umemkuta mpenzi wako yuko mahali na mtu au umewakuta wanawasiliana kwa video call. Kipi ambacho kitaleta shida zaidi?
Vyote vina shida.
Kipi ambacho kinaleta shida zaidi?
Vyote vina shida.
Yaani nahitaji ambacho kiko kina shida zaidi.
Mimi vyote kwangu vina shida.
Kwa sababu gani sasa?
Kwani akupigia video call?
Kuna utofauti mkubwa kati ya kukutana naye mahali na video call. Hebu niambie huo tofauti.
Hamna tofauti wowote. Tena video call ndo mbaya. Bora hiyo ni wakute mmekaa hapo kuliko video call.
Umeshakutana nacho nini?
Hapana, ila hiyo ndo mbaya. Yaani bora ni wakute mmekaa hivi Amina na Tobi. Maana mtakuwa mmekaa. Mbaya zaidi ni wakute mmekaa private, lakini mmekaa public, hiyo sio tatizo.
Hapana.
Ila kama mmekaa private, hiyo ndo mbaya.
Sawa, mfano mmeenda hotelini, mkawakuta wako wote.
Okay. Sio mbaya, wako public.
Hoteli wako public. Wewe utajua ni nini kitafuata baada wao kutoka hapo.
Lakini hapana, wewe ulijua nini kinaendelea baada ya video call?
Labda unaweza kukuta hotelini hapo hapo kuna sehemu za kulala.
Ulijua nini kinaendelea baada ya video call?
Wakimaliza hapo wanaenda kulala. Hiyo video call sawa. Mimi labda nimekumisi wewe kukuona.
Okay.
Nikakucheki tu kwenye video call, tukawasiliana, habari ikaisha. Kuna ubaya gani?
Unajua nini kiliendelea kwenye video call?
Si waliwasiliana tu kwenye video call. Kwamba ni kitu gani?
Okay.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho kiliendelea.
Kuwa uyaone, kuwa uyaone.
Niambie kitu gani ambacho niambie ni kitu gani ambacho kitaendelea.
Tubaki hapo, kuwa uyaone. Tubaki hapo, acha tuishie hapo. Kuwa uyaone.
Niambie.
Kuwa uyaone.
Niambie ni kitu gani ndio maana nishakuuliza.
Tuishie hapo, tuishie hapo.
Ndio maana nimekuuliza.
Tuishie hapo. Wewe umesema bora video call.
Nielewe. Niambie.
Tuishie hapo, kuwa uyaone.
Ninachohitaji kimoja. Kwa nini hutaki swala la video call kwamba lilishawahi kukukuta?
Hapana. Halijawahi kunikuta ila
Aya, ni kitu gani ambacho kingeendelea baada ya hiyo video call hapo? Niambie.
ngoja niongee upande wangu. Actually sipendi video call na hata ningekupa simu yangu.
Ongelea kwa.
Video call sipendi. Yaani siwezi kuzungumza na mtu vile. Unaweza ukanipigia na iona nisiipokee.
Hata mimi ndo maana unaonaga hata video call usipokee.
Lakini ukiniambia tukutane, tunaweza tukamiti, maana natoa taarifa, oya, naenda sehemu fulani kuonana na mtu fulani. Okay, nenda.
Mnaenda kukutana kufanya nini?
Kuzungumza.
Kuzungumza nini?
Ukitaka kujua tunazungumza. Huwezi yani kuzungumza ni rafiki, naenda kuongea na rafiki yangu. Hatujaonana muda mrefu takriban miaka miwili, mwaka mmoja. Naenda kuonana naye.
Rafiki wa kiume kuonana naye.
Rafiki yangu wa kiume kuonana naye.
Kuonana naye tu hivi hivi.
Ukisha kuwa na uaminifu, ukishajielewa wewe binafsi, hilo sio tatizo.
Hapana.
Maana kama ndo hivyo, Okay, wewe uko hapa kazini, si ndio?
Kujielewa unaweza ukajielewa. Mimi sawa, sina shida.
Okay, wait.
Yule mtu je, itakuwaje kwa upande wako wewe kama anakumisimisi hivyo?
Ngoja tuzungumze. Wewe uko hapa. Unajua huko anafanya nini sasa hivi?
Sasa hivi sijui.
Okay.
Ndio.
Bora anayekuaga au bora yule sasa hivi ujapo unasema yupo kazini kumbe yuko sehemu.
Bora anayekuaga ndio, lakini anakuaga wewe huwezi ukajua ndio amekuaga lakini anaenda kufanya nini?
Na ambaye hakuagi sasa hivi unajua anafanya nini?
Ambaye hakuagi. Bora muda mwingine tu hata mtu asikuage.
Okay.
Ili ikikutana nacho kiwe kweli.
Kwa uyaone. Tubaki hapo.
Sawa bana.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Mada ilikuwa ni je, unaweza kumwachia mpenzi wako simu? Tumezungumza mengi ambayo wewe unaweza ukajifunza. Je, ni sawa ama sio sawa? Ama nini ambacho kifanyike ili kuweka katika mazingira mazuri? Lakini tumeona ndoa nyingi, mahusiano mengi yamevunjika kutokana na nini? Na simu. Kutumia simu ya mwenzako kwa nje ya matumizi ambayo ulihitaji kufanya. Kwa hiyo kuwa na uaminifu ndo kitu ambacho kinaweza kuwasaidia mfike katika sehemu moja ama sehemu nyingine. Simu ya mpenzi wako tumia kwa matumizi sahihi tu. Umeomba kupiga simu, chukua, piga simu, rudisha simu ya mtu, lakini sio kuanza kukagua. Utakutana na kitu ambacho sio salama. Na sasa hivi watoto mjini wanakuambia shika simu ya mpenzi wako uugue kifafa. Kwa hiyo kama unataka kuugua kifafa, endelea kutumia simu ya mpenzi wako. Mimi ni Esther Mamkwe, nilikuwa na Gift na Tobias Kisima. Hii ni Gift Online TV.